Kabisa leo tuko online kabisa, Ngondi Mnyama. Hili ni genge la mastori. Tumekuja kumuona mtu mmoja dogo fulani wa ajabu sana, mbunifu wa hali ya juu, anaitwa Shedy Tattoo. Oya, ni mwendo wa moyo ya got you. E bwana, Ngondi Mnyama Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Leo tumekuja kumuona Shedy dogo fulani mbunifu sana, oya got you sana, anajua vya kutosha. Tumefika bwana, oya gorofa ya juu kabisa kwa Shedy dogo fulani mbunifu bwana, mimi napenda kumuita Shedy Tattoo agachu kama unavyoona kabisa. E bwana, humu ndani kuna kila kitu, sehemu fulani ya kibunifu ambayo binafsi agachu, moja kati ya sehemu ambapo look nice kila kitu, nazidi kuona mambo makubwa sana. E bwana Shedy agachu maboy wa kazi ibada inakuwaje mzee wa kazi?
Sana oje.
Dua mambo anasemaje?
Ah, tumshukuru Mungu.
E bwana, hapo nilipokaa unaweza ukanichora na mimi nini? Maana nimekaa kwenye nani nani. E bwana, wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV kwanza. E bwana, tumepata shida sana maana nimepanda sana ngazi, nimechoka bwana. Lakini nimeona mazingira, nimeona sehemu fulani amazing sana. Kwa majina matatu kwanza watu wakujue online kabisa, got you.
Majina matatu ya kisanaa au majina ya kinyumbani kabisa?
E bwana, whatever the case, lakini mimi ningependa kwa kuwa hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, watu wakijue kiofficial kabisa, kuanzia majina ya kisanaa na majina ya kiasili, whatever the case.
Okay, naitwa Shedrack Julius Sizia. Jina la utafutaji najiita Shedy Tattoo, Inkman, mkono wa dhahabu.
Oh, kweli ni mkono wa dhahabu sana, Inkman, mkono wa dhahabu. E bwana Shedy, nini ushawishika Shedy? Unafanya kitu kikubwa sana hichi kitu mimi nishaona, nishazoea kuona watu wakubwa sana wakiwa wanakaa wana create kitu kama hichi. Ukiwa kwa umri wako, nini kitu gani ambacho kilikupelekea ukaamua kufanya ubunifu wa hali ya juu hasa katika hii wilaya ya Kahama?
Kwanza kabisa ni kutafuta riziki, kipato, kwa sababu vijana kama sisi tukiwa tunajishughulisha inakuwa vyepesi sana kutokuwa na tamaa ya kuwa na mkono, yani kuchukua chukua vya watu, sinaelewa.
Kuiba ya kudokoa dokoa ya.
Yes. Kwa nilivyoona na uwezo wa kufanya hiki kitu ikabidi nifanye kwa sababu naweza. Kwa nini nianze kutamani vya watu na wakati mwenyewe naweza nikatafuta afu nikawa na vya kwangu vizuri tu.
E bwana, unafanya kitu kikubwa sana. Vipi lakini katika mfumo na wadau unavyozidi kuwa nani, inakuwaje? Watu wanaelewa, unapatikanaje na location zako za hapa na pale zipo vipi?
Kupatikana kwangu niko kama mjini hapa, mataa ya kupanda kabisa, gorofani. Ukifika tu yani ukiwa nje ukiangalia kwa juu unaona nembo hapo hapo.
Nimeona hapo, nimeona. E bwana, hapo shingoni naona kabisa una unyama mwingi sana bwana. Shingoni hiyo ni nini kwanza?
Hii tattoo nimeandika faith, naishi kwa kuamini Mungu na yani naishi kwa matumaini kabisa.
Ina maana gani?
Faith ni tumaini.
Tumaini.
Yes, tumaini.
Wow.
Yes.
Wanakwambia mganga ajigange. Nani aliyekufanya hivyo bwana?
Kuna mwanangu mmoja yuko da alinichoraga hivi. Niko nazo nyingi. Japo kuna baadhi zingine unakuta naweza nikajichora, inategemeana na sehemu ya kujichora. Yes, kama miguuni naweza nikajichora. Yeah.
E bwana, ni Ngondi Mnyama. Hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. Hili ni genge la mastori. Nimekuja kuona mambo fulani amazing sana kutoka kwa Shedy Tattoo. E bwana, Shedy Tattoo na mambo mengi sana ambayo leo napenda machache sana wanaotuangalia wakujue kwanza unapatikana katika mitandao gani, mawasiliano, whatever the case bwana.
Jina langu ni Shedy Tattoo. Kila sehemu, Insta, Facebook, TikTok, YouTube ni Shedy Tattoo. Na namba zangu za simu ukiingia YouTube nani TikTok unazipata, Facebook unazipata, Insta unazipata, ila nikikutajia pia kama itakuwa iko.
Ya, vizuri ukitaja.
Yes, ni 0755636871. Hiyo iko online masaa 40 10.
E bwana, ni masaa 40 na 10, mimi naongeza na mengine tena masaa 40 na 14. E bwana, ni Shedy Tattoo. E bwana, hujachelewa. Kama ni mjanja wa Kahama, ni mjanja wa sehemu mbalimbali, fika hapa mataa ya kupanda kabisa, unakutana na kijana mmoja mbunifu kabisa anaitwa Shedy Tattoo. E bwana Shedy, unaanza kuchora kuanzia bei gani? Watu wanaokuangalia sasa hivi, wadau wetu Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, waanze kujua. Unajua mazingira yanaogopesha, mtu anaweza akajua kwamba hapa ni dola.
Kuchora tattoo, kwanza kabisa tattoo kifupi ni gharama. Kwa sababu kama unataka kitu kizuri lazima ukigharamikie. Yes. Kwa sio bei kubwa sana, japo kuna baadhi wengine unakuta bei ambazo washazoea kule kitaani na ofisini unakuta kama wanashtuka fulani hivi. Lakini ni bei ambayo ni simple sana, ni bei ya chini.
Reasonable.
Yes, tattoo ya chini kabisa tunaanzia 50,000. Yes, ambapo tunazingatia usafi wa vifaa, haturudii vifaa vya kucholea. Na sehemu yote ukienda kuchora tattoo, hebu jaribu kabla hujaanza kuchora tattoo, fuatilia kwanza mtu anayechora tattoo yuko vipi, ana uwezo wa kuchora tattoo unayohitaji wewe, kwa sababu shida sio kuchora tattoo, shida ni kujua kwamba kitu gani utakipata kizuri. Si unaelewa? Unaweza ukachora tattoo hata 2000, 3000, lakini sasa unakuta huwezi kulinganisha na kitu ambacho mimi nitakachokuchora. Mimi nachora tattoo ambayo ni kali. Yeah.
E bwana, nimepata kitu kikubwa sana. Mtazamaji unaoniangalia sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Online katika genge la mastori. Bwana, kuna usipende kushare vile vitu kwa sababu kila mtu ana maradhi yake bwana. Nimepata somo kubwa sana, lakini kubwa kuliko Shedy Tattoo. Moja kati ya changamoto ambazo unazokutana nazo sana katika uchoraji wa tattoo, anaweza akaja mdada bwana, naomba mchore tattoo sehemu fulani. Vipi hizo changamoto Shedy, unazivumiliaje au ni changamoto ambazo kwako wewe umezizoea za hapa na pale?
Changamoto, kila kazi ina changamoto yake. Unaelewa? Na mara nyingi kwa wadada haimaanishi kwamba akija kuchora mdada labda sehemu hizi privacy nini ndo atafanya kwamba niwe na changamoto. Hapana. Pale mimi nitakachokuwa nakijua ni kwamba mmekuja kufanya kazi, tunafanya kazi. Ina maana kama nitaweka tamaa ya kutaka sasa hivi vingine ambavyo mnakuwa mmefikiria, nitatoka kwenye ramani.
Bwana safi. Vipi kwa wateja, kwa wale wateja private, kimfano mtu yuko nyumbani anataka uende ukamchore nyumbani, vipi unafanya?
Mteja ambaye yuko nyumbani nafanya, tunakubaliana, kwa sababu kuna gharama ya kumtoa mtu ofisini kumpeleka sehemu nyingine, inabidi ufidishe, kwa sababu nafunga ofisi mimi pale, si unaelewa? Kwa hiyo unapofunga ofisi na kufuata, basi kuna mtu anaweza kaja ofisini asinikute nipo kwako. Kwa hiyo inabidi kwamba niangalie, naweza kwanza kazi unaifanya na ukubwa gani kabla sijaja kukuchora, tubageni bei, tukishamaliza kama tutakubaliana bei nitakuja kufanya kazi. Kwa
Sawa sawa. Kwa hiyo unachora aina zote za tattoo, unachora picha, unaandika maandishi na aina gani, maua, kila kitu, everything.
Yani nachora kile ambacho utahisi unataka kukichora. Yes, haijalishi ni picha, haijalishi ni nyumba yako umejenga unataka kuweka kwenye mwili wako.
Artist.
Yaani chochote mimi nachora. Ni wewe tu kuniambia bwana, idea yangu nataka kuchora kitu fulani, mimi nakuchorea chochote.
E bwana, kwa mkazi wa Kahama bado hujachelewa sana, na kama ulikuwa hujajua basi naomba leo nikujuze katika genge la mastori. Niko na Shedy. Shedy Tattoo ni moja kati ya watu ambao amazing sana, agacho sana kufika katika ofisi zake hapa. E bwana, ni stendi, ni mataa, barabara ya kupanda Kahama. Ukifika hapo utakutana gorofa ya juu kabisa bwana, opposite utaona chata pale. Amazing sana. E bwana, naona hapa moja kati ya role model wako katika tattoo. Unajua kila kitu tunaiga, lakini wewe role model wako ni nani Shedy?
Aliyenifanya ni
Role model tu, mtu ambaye ni role model. Role model ni mtu ambaye unamkubali, unamwangalia katika ufanisi wa tattoo.
Yuko mbali, ni mshikaji mmoja anajiita Ganga Tattoo. Wewe msenge namkubali kisenge.
Yuko wapi huyo?
Yuko nje huko, nchi za wenzetu. Sema nafuatilia sana na wish sana at least hata nifike robo tatu yani ya kiwango chake.
Ya kiwango chake.
Yeah. Yes. Yeah.
Eh bwana, anaitwa nani?
Anaitwa Ganga Tattoo.
Ganga Tattoo. Eh bwana, anajua sana, ni Marekani. Ni Marekani eh?
Yani Marekani. Yep.
Eh bwana, moja kati ya kitu ambacho lazima kwenye kuiga sisi huwa tunaboresha. Mimi naamini kabisa ana role model wake, lakini lazima anafanya kitu kilicho bora. Kila siku ni mtu ambaye anajifunza. Lakini katika wasanii hawa, wasanii wa kimbelembele, ni msanii gani ambaye una feel, yani unapenda zile tattoo zake jinsi zilivyo, alivyochora chora?
Hapa naona kuna with Khalifa hapo pale, namuona kuna Tupac. Nani huyu?
Huyo Lil Wayne.
Lil Wayne bwana, gacho sana bwana, nimeziona hizi picha.
Jina na ni Psaso huyo.
Okay, haya, naona kabisa.
Mwanetu yule 69 Takeshi.
Mtumbadi sana. Bwana, neno la mwisho katika vijana wanaokuangalia, ukiwa kama kijana mpambanaji, kijana ambaye unachakarika, kijana ambaye unajitafuta, kijana ambaye unapigania ndoto zako, there is no vision nothing. Ni mtu ambaye mimi naamini utafika mbali siku moja. Unaambia nini vijana wanaokuangalia sasa hivi Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media?
Nachowasihi kabisa vijana wenzangu, kama una kipaji chochote kile, hebu jaribu kukiendeleza. Haijalishi wewe ni mchoraji, haijalishi wewe ni mwanasarakasi, haijalishi wewe ni msanii, haijalishi yani, kama unajihisi kwamba una kipaji, hebu jaribu kufocus nacho, kwa sababu kitakufanya uwe sehemu kubwa sana na uwe na mafanikio makubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye atatoka nje aje akushike mkono pasipo wewe kujianzisha mwenyewe.
Simamia kwanza.
Unaelewa? Yes, kwa hiyo kama utakuwa na kipaji ndugu yangu, hebu jaribu kufocus, utafika sehemu kubwa sana.
Bwana, nikwambie la mwisho, be focused. Bwana, ni neno ambalo nimelipata hapa kuntu sana kutoka kwa Shedy Tattoo. Agachu ini Wakung'aa TV, Ngondi Mnyama, Agara.